Alexander Isak anasema kwamba hata iweje, hata kama Newcastle United hawataweza kumuuza kwenda katika klabu ya Liverpool, yeye hayuko tayari tena kuweza kuitumikia klabu ya Newcastle. Hana interest yoyote ya kuweza kuitumikia klabu ya Newcastle United. Hii kesi ishakuwa ngumu, kesi nzito kweli kweli. Unakumbuka Newcastle United bado wanamng'ang'ania Alexander Isak, hawataki kumwachia kwenda katika klabu ya Liverpool, ili hali yeye yuko tayari kuweza kwenda katika klabu ya Liverpool, lakini Newcastle United wanaendelea kumshikilia. By the way, kocha wa Newcastle United katika siku chache zilizopita alinukuliwa akisema kwamba na yeye tayari ameshamuondoa katika mipango yake bwana Alexander Isak kwa sababu hawezi kumtumia mchezaji ambaye hayuko tayari kuitumikia klabu. So hii kesi ya Alexander Isak na Newcastle United ishakuwa kesi ngumu, na haifananisha na kesi ambayo kama unakumbuka hapa Tanzania pia iliwahi kutokea situation kama hiyo kati ya mchezaji Faisal na klabu ya Yanga, kesi ambayo Faisal alikuwa hataki kuitumikia tena klabu ya Young Africans na alikuwa tayari ameshalipa fedha za mkataba ili kuvunja contract, lakini Young Africans walikuwa hataki kuvunja ile contract na Faisal walikuwa wanamuhitaji bado katika klabu yao. Sasa kesi iliunguruma, baadaye rais wa nchi akaingilia kati swala, baadaye Young Africans wakaweza kumwachia Faisal akaweza kujiunga na klabu ya Azam. So kitu ambacho anakipitia Alexander Isak ni the same same situation na Faisal Salum Feitoto. Sasa sijui itakuwaje, itamalizikaje hii kesi, kwa sababu kama Newcastle United hawataweza kutumia hekima na kuweza kumruhusu Alexander Isak kuondoka katika klabu yao, basi Alexander Isak ataweza kusafa, kwa sababu ukiangalia contract yake na klabu Newcastle United bado ina miaka 3. Contract yake inamalizika mwaka 2028. So mpaka mkataba wake utakapomalizika mwaka 2028 ndipo anaweza kuondoka katika klabu ya Newcastle United. So wakimfanyia ubaya ubwela itakuwa ni hatari kwa kipaji chake. Kukaa nje kwa takriban misimu miwili ni kitu kigumu sana kwa mchezaji ambacho kinaweza kikamshushia ile performance yake kwa kiasi kikubwa. Mi naona Newcastle United bana waweze kumwachia tu bwana mdogo akajitafute kwenye klabu kubwa, kwa sababu mwisho wa siku kila mchezaji anatamani kucheza katika klabu kubwa. Hakuna mchezaji ambaye anatamani kubakia pale pale kwenye klabu za kawaida za level ya kawaida. Kila mchezaji anatamani kucheza katika top clubs. So that's why Alexander Isak anang'ang'ania sana kuweza kwenda kuitumikia club ya Liverpool. Ni upi mtazamo wako juu ya hiki kinachoendelea? Mimi naomba uniambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Klabu ya Tottenham Hotspur imeingia kwenye vita na klabu ya Arsenal. Kumbuke hawa wawili ni watu kutoka London. Ni London Derby, North London, Arsenal versus Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur wameingilia dili la usajili la bwana Eberechi Eze, mchezaji wa Crystal Palace. Kama unakumbuka, Eberechi Eze yupo kwenye target ya Arsenal pia. Katika dirisha hili la usajili, Arsenal ilionyesha interest ya kuhitaji sign ya mchezaji Eberechi Eze, mchezaji wa Crystal Palace. Sasa mazungumzo bado yalikuwa yanaendelea na Arsenal. Sasa Tottenham Hotspur nao wameingia mezani, wanamtaka Eberechi Eze na mazungumzo tayari yamefunguliwa rasmi. Ni nani atashinda vita hii kati ya Arsenal na Tottenham Hotspur? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.